We cross over to Bungoma now to a rather bizarre story. And the question is, do you really want to acquire land at a throwaway price? And if your answer is yes, then you may need to rush to Siloba village in Bungoma County. Residents of the sleepy village have been gripped by fear. This is following a court order that saw the body of a 13-year-old boy exhumed. Why? Well, the court ordered the body exhumed following a successful application by a section of villagers who complained of encountering the ghost of their deceased son through dreams at night. Here is Robert Wanyonyi, who now explains why some of those villagers want to abandon that village.
Fear has gripped residents of Siloba village in Bungoma County after a body of a 13-year-old boy was exhumed in the area following a court order. The residents gathered in groups during the exhumation of the body of Derrick Wanjala, who was buried 16 months ago after dying mysteriously. They spoke in hushed tones as police exhumed the body following a court order issued by a Bungoma court.
Wamekuwa wakisumbuana na huyu mtoto, kumbe na sisi sasa, kulingana na vile tulikuwa tunaelewa, tukajua ya kwamba ni hao watu ni kama ndio waliua huyu mtoto, ndio kwa nini? Kwa sababu alikuwa anawasumbua kila saa, wanalalamika, kila saa wanalalamika. Waganga usiku na mchana wanasumbua mimi kwa boma, mara wanaleta hii, mara wanaleta hii. Hata ukitoka kazi wanapigania mazimu tu, kumwaga tu dawa, unaruka hii, unaruka ya huyu, unaruka ya huyu, unaruka ya huyu.
According to the elders, the deceased has been appearing to his relatives through dreams, at times as a ghost, requesting to be reburied at his ancestral home in Kitinda village, about 10 kilometers away.
Ati mtoto anawasumbua, amefufuka kuwasumbua. Sasa tukasema kweli sasa vile mwenye alimwambia waliua huyu mtoto, kumbe ilikuwa ya kweli. Sasa ikaendelea hivyo. Sasa ndio naona tena wakaanja kuona hii mtoto anawasumbua, wakaanja matata na kijana yangu kwa boma. Vile wanaanza kusumbuana hivyo, sasa nikaendea mtoto yangu nikamwambia, ikiwa hivi na wamefanyia hivi vitendo mtoto yako vibaya, wewe ama huku.
The boy's father had initially moved from Kitinda village, then purchased the land at Siloba, where he opted to bury his son.
Katika hali hiyo tu watu wakakuwa na uoga na tukasema wacha tusike tu mtoto, sababu sisi ni wanunuzi. Na watu ambao walikuwa wamepanga njama ya kuua huyu mtoto ni watu wa area yenye tumenunua, especially watu ambao nimenunua kwa shamba ndio walikuwa wahusika wakuu, sababu wamekuwa wakifikiria kila mara wakiongea mambo ya kwamba hii shamba inatakana warudie. Na ninapoangalia kwa upande hii shamba ni kama imekuwa na mizozo ya hapa na pale kila wakati, sababu mimi ni mnunuzi namba 4 na hao wanunuzi wengine nimeanza kujiuliza kwa nini walikuwa wanatoroka kwa hii shamba wakiiwacha. Sasa kufikia sasa mimi mwenyewe nimefika mahali nikazika huyo mtoto kwa hiyo shamba.
After the body was exhumed, the elders performed some rituals that involved the application of some herbs on the grave and completed the exercise by planting a banana stem before carrying the remains to a waiting police vehicle. The elders said that as a second funeral service is arranged according to the wishes of the deceased, they will buy and slaughter a black sheep to appease the ancestors. Otherwise, a bad omen could follow them for disturbing the dead.
Si mtu yoyote ambaye anaweza kuchinja hii kondoo, isipokuwa tu hiyo mkulo ndiye anakuja kufanya hiyo maneno.
But even as the Bukusu elders engaged in elaborate plans for a second burial ceremony, local residents were not convinced.
Mazingaumbwe pamoja na uchawi yote, yani kuzingatia haya, hatujaiona Siloba.
Appearing disturbed by the occurrence in their sleepy village, some terrified residents are seeking for a solution to their fear. Sell their land to willing buyers and vacate the area altogether.
Hatujaiona mambo kama haya yakitendeka jameni. Wananchi tunaumia, makaburi kuja kung'olewa kwa njia isiyojulikana, kweli ni maajabu.
Such is the fear among residents of Siloba village in Bungoma County, most of who want to move out of the village in spite of assurances from Bukusu elders. Robert Wanyonyi, KTN Prime.